Welcome. Thank you for joining us again.
Nikualike na nikushukuru pia kwa kuungana nasi.
Three Cosmic Messages is a series of presentations on the book of Revelation.
Jumbe tatu kwa ulimwengu ni mfululizo uliowasilishwa katika kitabu cha Ufunuo.
We are actually on number 12. We've journeyed through the great messages of the three angels outlined in Revelation 14, 6 to 12.
Kwa hakika tuko katika sehemu ya 12 tukitembelea kutoka katika ujumbe mkuu wa malaika watatu ulioelezwa katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka wa 12.
There are three messages pictured as being carried by angels in mid-heaven, outlined in Revelation 14, verse 6 to 12.
Kuna jumbe tatu zilizowekwa wazi na malaika wenye kubeba ujumbe katikati ya mbingu ulioelezwa katika Ufunuo 14 mstari wa 6.
We're on the last of those three angels' messages, or the third angel's message.
Tuko katika ujumbe wa mwisho wa malaika hao ambao ni ujumbe wa malaika watatu.
That message says, outlined here in Revelation chapter 14, verse 9, then a third angel followed them, saying with a loud voice, if anyone worships the beast and his image and receives his mark on his forehead or in his hand, he himself shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out full strength into the cup of his indignation.
Ujumbe huu unasema hivi katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 9. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
This is a solemn warning from a God who has a heart of immense, infinite, incomprehensible love.
Hili ni onyo kutoka kwa Mungu mwenye moyo mkubwa usio na kipimo na usiowazika.
So as we go through this second message on the mark of the beast, you'll remember that I presented one last time, and this is the second part of that message, a two-part message.
Kwa hiyo tunapopitia ujumbe huu wa alama ya mnyama, unakumbuka niliwasilisha mmoja katika kipindi kilichopita. Hii ni sehemu ya pili ya jumbe hizo mbili.
Remember where the message is coming from. It's coming from the heart of one that loves his people beyond what we possibly can ever imagine.
Kumbuka ujumbe huu unatoka wapi? Katika moyo wa yule ambaye anawapenda watu wake zaidi ya vile tunavyomfikiria.
Let's pray. Father in heaven, as we launch into this message, help it be saturated with, dripping with love.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunapoingia katika ujumbe huu, tusaidie tufungamanishe katika unyevu wa upendo, tujaze neema.
Help it be filled with grace. Lord, we know that your warnings sometimes are straightforward.
Wakati mwingine tunajua maonyo yako yananyoka, maneno yako ushawishi, huondoa pazia na kutuongoza kwenye kweli.
They are urgent. You pull the curtain aside and help us see truth from error. So help us understand that as we study.
Tusaidie tuelewe tunapoenda kujifunza, katika jina la Yesu, amina.
In Christ's name, amen. The topic of this presentation is the Seal of God and Mark of the Beast, Part 2.
Muhuri wa Mungu na alama ya mnyama, sehemu ya pili, ndilo somo la leo.
These three angels flying in mid-heaven give God's last message for humanity.
Malaika hao wanaoruka katikati ya mbingu wanatoa ujumbe kwa wanadamu.
This message is a message to prepare people to stand when Jesus comes, to prepare people for earth's final crisis, a crisis that's going to break upon this world as an overwhelming surprise.
Huu ni ujumbe wa kuandaa watu kusimama Yesu ajapo, kuandaa watu kwa vita ya mwisho ya dunia. Vita itakayotokea duniani hapa itakuwa kuu ya kushangaza.
The central issue in this final conflict, this age-long controversy between good and evil, is over worship.
Kiini cha vita hii ya mwisho ni kati ya wema na uovu kuhusu ibada.
This battle began in heaven.
Pambano hili lilianzia mbinguni.
A rebel angel challenged the government of God.
Malaika mwasi alikabili serikali ya mbinguni.
This angel claimed that God's commands are arbitrary, that they cannot be obeyed.
Alidai kuwa amri za Mungu hazina msingi na haziwezi kuheshimiwa.
The creature, the one created by God, this angel of dazzling brightness that was created perfect in the heavenly realms, chose to rebel against God.
Kiumbe aliyeumbwa na Mungu, huyo malaika mkamilifu aling'aaye, aliyeumbwa kwa uzuri kabisa mbinguni, alichagua kumwasi Mungu. Hivi ndivyo uasi ulivyotokea katika ulimwengu mkamilifu.
Now, how rebellion occurs in a perfect world, that's what the Bible calls the mystery of iniquity.
Ndicho Biblia inachoita siri ya uovu.
But the Bible tells us what went on behind the scenes, what went on in Lucifer's mind, that he wanted to rule, wanted to set his throne above the throne of God.
Biblia inatuambia kilicho nyuma ya dhambi kilikuwa katika akili za Lusifa, kwamba alitaka kutawala, alitaka kuweka kiti chake.
So the issue was one of authority, the issue was one of worship, and one of obedience.
Mambo matatu aliyataka: mamlaka, ibada na utii.
Now, in every generation, starting at Eden, the evil one has led men and women to disobey God.
Tangu Edeni, kila kizazi, uovu umeongoza wanaume na wanawake kutokumtii Mungu.
In heaven, the devil said to the angels, it's not necessary to obey.
Huko mbinguni, mwovu aliwaambia malaika kuwa haupo muhimu wa kuheshimu, na hivyo theluthi ya malaika ilipokea uongo wake na kufuata upotovu wake.
1/3 of the angels accepted his lie and followed his delusions. When Lucifer came to earth, he said to Eve, is it necessary to obey?
Alisema kwa Eva, je, ni muhimu kwamba Mungu amesema ukiugusa mti ule utakufa?
Has God said you can't eat of that tree? And again, the issue was one of obedience or disobedience.
Na hapa pia kiini kilikuwa ni kutii au kutokutii.
Down through the Old Testament and into the New Testament era, the same issue: obedience, worship, loyalty, the authority of God.
Kutoka katika Agano la Kale hadi zama za Agano Jipya, kiini ni hicho hicho, ibada, utii katika mamlaka ya Mungu.
These are great issues in the controversy between good and evil in Christ and Satan.
Hiki ndicho kiini kikuu katika vita kati ya Kristo na Shetani.
And in the last days, God will demonstrate that his gracious commands are for our best good.
Katika siku za mwisho, Mungu ametuonyesha kwamba amri zake ni za pekee na ni kwa manufaa yetu.
We do not keep the commandments of God in order to be saved, but because we are saved.
Hatuzishiki amri zake ili tuokolewe, lakini kwa sababu tumeokolewa.
So our obedience springs from a heart of love.
Hivyo utii wetu hutoka katika chemichemi ya mioyo yetu.
We love him because he first loved us.
Tunampenda yeye kwa sababu alitupenda sisi kwanza.
Now, who is this beast power? We introduced this last time.
Sasa ni nani huyu mnyama na uwezo wake tuliyemtambulisha katika kipindi kilichopita?
What is the mark of the beast? And what are the real issues over worship in the last days of earth's history?
Anahusiana nini na swala la ibada katika siku za mwisho?
The beast, we pointed out, is not a political power, but it's rather a religious political power or a religious counterfeit power.
Mnyama tuliyemwona sio dola ya kisiasa, lakini ni dini yenye siasa au nguvu ya dini bandia.
We showed that last time.
Tulionyesha hicho katika kipindi kilichopita.
It would arise